Setting ya hii movie ni ya mwaka 2169. Wastani wa wanadamu kuishi miaka hiyo baada ya kuzaliwa ni miaka 25 tu, kisha anafariki dunia. Lakini walioweka mfumo huu walitengeneza pia teknolojia ya gharama kubwa itakayomfanya mwanadamu kuishi miaka mingi atakavyo. Yaani kila binadamu alikuwa na kitu mithili ya saa mkononi, katika mkono wake, ikimuonyesha dakika, masaa na siku kadhaa zilizobaki za kuishi duniani. Kwa hiyo ukitaka kuishi zaidi ya miaka 25 sharti ununue muda. Biashara nyingi zinazofanyika malipo yake yalikuwa ni muda. Utalipwa masaa, siku au miezi ya kuishi badala ya pesa. Kwa hiyo matajiri na watu wenye nguvu ndio walionufaika na huo mfumo kandamizi kwenye huu ulimwengu. Zama hizo ukimuonga mwanamke simu au miezi atakuona wa thamani zaidi kuliko ukimuonga siku. Yaani ukimuonga mwanamke nini siku au miezi atakuona wa thamani zaidi kuliko ukimuonga simu ya iPhone au Samsung. Vibaka kupiga roba ili wawakwapue watu pesa zao. Ukivamiwa unaibiwa tu muda wako wote wa kuishi duniani. Kuna namna ya kuconnect muda wa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Sasa miongoni mwa watu waliobakisha muda mchache wa kuishi ni Will. Sasa movie hii tunaanza kwa mtaalamu ambaye anaitwa Will. Will na mama yake kutokana na umaskini wao wameshindwa kununua muda wa kuendelea kuishi, wanasubiri lolote liwakute. Siku moja Will na wateja wengine wakiwa baa walimuona bwana mmoja kifaa chake cha muda kikimwonyesha ana miaka 100, kwa hiyo ana karne nzima ya kuweza kuishi kwenye hii dunia. Wateja katika hiyo baa walikuwa wakimtizama kwa kummezea mate kila mmoja, kwa kuzungukwa na warembo kadhaa wakijichekesha ili akilewa tu kujisahau wamuingize mjini. Will bwana aligundua ndani ya baa hiyo watu wengi hawakuwa wema kwake, ikabidi afanye tukio la kiungwana kwa kumtorosha na kumpa ulinzi mkubwa usiku wote, baada ya kugundua anawindwa ili auawe, kisha watu waweze kuchukua huo muda wa huyo mzee. Bwana huyo alifurahishwa na ukarimu wa Will. Ilipofika asubuhi, Will alikuta muda wake wa kuishi umeongezeka miaka 100 sambamba na ujumbe wa kumtakia atumie vizuri muda huo. Bwana huyo alikufa kwa sababu ya kumpatia Will umri wake wote. Ikabidi Will amwahi mama yake ambaye alikuwa akabakiza masaa machache tu ya kuendelea kuishi, lakini alichelewa kwani alimkuta mama yake alifariki dunia. Tukio la mama yake kufariki lilimtia hasira na uchungu na kuamua kufanya juu chini kwenda kulipa kisasi kwenye mji wanaoishi matajiri walioweka huo mfumo kandamizi kwenye huu ulimwengu. Utamu wa movie ni baada ya Will kufika kwenye huo mji na hekaheka za kuharibu kabisa mfumo huo, maana huko alikutana na watu wamejilimbukizia maelfu ya miaka, mtu anaishi miaka 2000, miaka 3000. Hii ni bonge moja la movie kwa mwaka 2025 nimekusogezea, japo movie hii ilicheza miaka 10 iliyopita huko, lakini movie nzuri sana ambayo utaweza kuitizama na kuweza kuenjoy. Jina langu naitwa Bongo Tech 255, unachotakiwa ni kuitafuta movie ili uweze kuenjoy. Kwa masuala mbalimbali ya teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, usisahau kwenda kulike, subscribe, kucomment na kushare ili uweze kujifunza nasi. Asanteni na natakia siku njema.